Kimsingi mashindano yamekuwa na mwendelezo mzuri, japo mwanzo yalikuwa kwa kusuasua, kwa maana vilabu vingi wakifikiri kwamba watashindwa kufika mwishoni, lakini ilipofika katikati kwamba kila timu sasa ikawa imepata mwamko kutokana na mwenendo wa mashindano yalivyokuwa yanaendelea.
Tumesikia hapa zawadi za mshindi wa pili, lakini pamoja na watatu mfungaji bora mtatangaza siku ya kuzitoa. Ni sababu gani ambayo imepelekea kukosekana kwa hizo zawadi mpaka kufikia mchezo huu wa fainali?
Sababu ni kwamba wakati tunaendelea na utaratibu wa kuendesha ligi, sisi kama sehemu ya chama na waratibu wa ligi, zawadi yetu kubwa inakuwa wale washindi kupata kusonga mbele, kwa maana kutoka ligi daraja la 4 kwenda ligi ya tatu. Lakini wakati tunaendelea kuomba sapoti kwa wadau, kuna watu waliojitokeza ambao walikuwa wanaahidi kutusapoti, kwa maana kutoa zawadi zingine na kutoa sapoti nyingine ya uendeshaji wa ligi. Lakini kutokana na mambo ambayo yameshindwa kuzuilika, wameshindwa kutoa zawadi kwa wakati. Lakini ni watu ambao tunawaamini na wamekuwa wametusapoti mara nyingi, kwa sababu wameahidi kwamba watatupatia, tunaamini watatupatia. Kwa wadau kwamba wasapoti timu ili waweze kuweza kushiriki vyema, kwa maana kiuchumi na vitu vinginevyo, kwa maana kununua vifaa vya kuchezea, viatu, mipira, jezi. Tumeona baadhi ya timu zimepata changamoto ya jezi. Kwa hiyo wasapoti timu zao ili waweze kupata vifaa, na pia wasapoti kwa maana kuna baadhi ya vilabu wako kwenye mchakato wa kusajili timu. Kwa hiyo waongeze sapoti ili waweze kukamilisha usajili wao, waweze kutambulika rasmi na Wizara ya Michezo.